Fananishi, wewe ni Mungu wa ajabu, matendo yako ni ajabu. Tunakutukuza, tunakuinua. Afya umetupa, uzima umetupa, neema umeiachilia, tumeuona wema wako. Ropokosha shatata rimanda robokosheteria rebokosata katika jina la Yesu. Ropokoshatata. Baba, ninakutukuza. Kuanzia Jumatatu umekuwa pamoja nasi, Jumanne umekuwa pamoja nasi, Jumatano umekuwa pamoja nasi, Alhamisi umekuwa pamoja nasi, na leo tuko mbele zako kwa ajili ya kukushukuru Imanueli. Wewe ni Mungu pamoja nasi, wewe ni Imanueli, wewe ni Imanueli, wewe ni Imanueli. Ropokoshataraba mayandarabokoria lerira mashataraba. Wewe ni Imanueli. Warumi 8:31, Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Asante kwa uwezo wako, asante kwa kampani yako, ninakutukuza, ninakutukuza. Asante kwa uwepo wako, asante kwa baraka zako. Nimeuona wema wako, nimeziona fadhili zako, nimeiona neema yako. Baba, ninakutukuza. Tuko hivi tulivyo mbele zako kwa sababu ya upendo wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako, ni kwa sababu umeenda pamoja nasi. Ninakutukuza Imanueli, ninakutukuza Imanueli, ninakutukuza Imanueli. Rapoko shata rimanderewesha rimasata lekotoriba ribasha reria mashata yaraba rimantorobo jezemantoramako rimederira olemako shata yaraba ropoko shata rikata ropoko shete repoko teremekita ripakasotoria lebramakoraba ropoko shatata rapapapapa rapokoria ropoko shata. Tunakutukuza, tunakuinua. Hizi ni kelele za shukrani, maana umetupigania. Hizi ni kelele za shangwe, maana umekuwa pamoja nasi. Hebu mpigie Imanueli makofi. Haleluya! Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Mungu kwetu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. No matter what, tunapita kwenye hali gani, lakini bado anastili, yeye ni Imanueli. Bwana asifiwe. Naomba tukae tuangalie neno la Mungu kwa ufupi. Tunaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 2:1, Biblia inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukiuzunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Musa, mlivyozunguka imetosha, sasa shikeni njia muende mbele. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie kile kitabu cha Isaya 40:31. Isaya 40:31. Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa mwendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa mwendo. Wakati wana wa Israeli wanazunguka ule mlima, Mungu alikuwa anawaangalia tu. Alikuwa anawaangalia. Biblia inasema tukazunguka ile milima ya Seiri kwa siku nyingi, lakini neno la Bwana likamjia Musa kumwambia, imetosha, sasa shikeni njia muende zenu. Haleluya, haleluya. Nataka niseme hivi, Kama una paa, paa. Kama unakimbia, kimbia. I mean, kama unaweza kupaa, paa. Kama huwezi kupaa, kimbia. Kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, tambaa. Lengo ni kwenda mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo ni kwenda. Biblia inasema hivi, enendeni kwa kuukomboa wakati. Kuna wakati Paulo alikuwa gorofani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20, alikuwa anafundisha huko juu, alikuwa amekaa na watu. Wakati anafundisha, Biblia inasema alifundisha mpaka usiku wa manane, lakini bado alikuwa anaendelea kufundisha. Wakati anaendelea kufundisha, kulikuwa kuna kijana amekaa dirishani huko gorofani. Biblia inasema ilikuwa ni gorofa ya 3. Anasema wakati anaendelea, yule kijana usingizi ukamkamata. Wakati usingizi umemnogea, Biblia inasema akaanguka, akafa pale pale. Haikumshtua Paulo. Paulo akaendelea kufundisha. Biblia inasema alipoendelea kufundisha, baadaye watu wakamwambia kuna kijana chini ameanguka amekufa. Paulo akashuka akaenda akamfufua yule kijana. Alipomfufua yule kijana, Biblia yangu inaniambia akawaambia watu, twendeni juu haraka, bado sijamaliza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Alipomfufua yule mtu hakuanza kujibrand. Can you imagine leo ukamwambia mtu hapa akafufuka, utaanza kujitangaza, utaanza kutangaza kwenye makanisa kwamba nimefufua mtu, jamani njooni nimefufua mtu. Lakini Paulo hakuwa na huo muda, hakuwa na muda wa kupoteza. Muujiza utajitangaza wenyewe. Yeye alikuwa anaangalia kile alichokuwa anakifanya, alikuwa anaangalia kule alipokuwa anakwenda. Asubuhi ya leo niko kwa ajili ya kukwambia hivi, kama kuna mahali umezunguka muda mrefu, imetosha. Is enough. Now time to move. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kwenda mbele. Haleluya. Haleluya. Kama una duka moja na umekaa nalo kwa zaidi ya miaka 3, usiangalie hilo duka, usiweke matumaini yako kwenye hilo duka. Tafuta namna hilo duka linawezaje kuzaa lingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta namna unawezaje kupandishwa cheo kazini. Yesu ni Yesu wa kwenda mbele. Biblia inasema wakati alipokuwa anaenda mbele, akakutana na mawimbi, hayakumzuia, hayakumfanya arudi nyuma. Hapana, aliyakemea mawimbi akaenda mbele. Chochote ambacho kinakuzuia, kama ni ugonjwa, kama ni madeni, chochote kile ambacho kimesimama mbele yako. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanaenda mbele kule kwenye ile nchi, walikutana na majitu. Paulo, wakati Yusufu yuko kwenye nyumba ya Potifa, kabla ya kufika pale alitupwa shimoni. Alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa akapelekwa gerezani. Wale majitu katika ulimwengu wa kiroho leo uweze ukakutana nao hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watakujia kwa picha ya magonjwa ili wanyonye uchumi wako. Haleluya. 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 Watakujia kwa njia ya madeni ili wakutumbukize kwenye shimo. Lakini asubuhi ya leo niko kwa ajili ya kukwambia hakuna yeyote anayeweza kutuzuia. Aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko kwa ajili ya kutangaza hiyo biashara iende mbele, huduma iende mbele, watoto waende mbele, miradi iende mbele. Simama juu kwa miguu yako. Hebu omba kwa dakika 2, chochote kinachokuzuia ni wakati wa kwenda mbele. Mungu anasema imetosha, imetosha. Yamkini kuna mahali umezunguka muda mrefu. Asubuhi ya leo kuna power ya kutusaidia kwenda mbele kwa jina la Yesu. Rapokoshatata. Hebu omba tu mbele za Bwana, ondoa kila kizuizi. Wewe mwenyewe ndio unajua hali gani unapitia, unajua vizuizi gani vimekuzinga.
Nasema hatuna wakati wa kulalamika, tuna wakati wa kuyajenga maisha yetu, tuna wakati wa kuyajenga maisha yetu. Heshima yetu iko mbele. Ropokoshata rapapapapapa rapokoshatata remasata yaraba ropokoshata rimashata yaraba. Kwa jina la Yesu Kristo, haijalishi ni majitu wamesimama mbele yetu, majitu magonjwa, majitu maskini, majitu hasara, kwa damu ya mwana kondoo tunaenda mbele. Baba yetu amesema tuende mbele. Ropokoshata rapapapa, lazima ya biashara iende mbele. Tangaza tutangaza, biashara yangu iende mbele, kazi yangu iende mbele, miradi yangu iende mbele, watoto wangu waende mbele, maono yangu yaende mbele. Rapokoshata rapapapa rakotakaka matayadaba. Yesu hakuwa na muda wa kupoteza. Miaka mitatu alifanya maajabu ya kutisha. Rapa alijua kukomboa muda. Ropokoshata rapamandarabosata ropokoshata, hakuwa na muda wa kuelezea aliyopita, alikuwa anaangalia mbele. Roposha ramandarabokoshata rapokoshataria ropokosetete ramandorobokota. Kwa damu ya mwana kondoo ninatakasa utayari wangu kwa ajili ya kwenda mbele, ninatakasa utayari wangu kwa ajili ya kwenda mbele. Bali wao wamngojeao Bwana watapokea power, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakwenda mbio wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia, watatambaa. Lengo ni kwenda mbele, sio kukaa. Roboko shatata rapakatoraba rema satayaraba. Asante Mungu kwa neno hili, asante Mungu kwa uwezo wako, asante Mungu unayetuwezesha kwenda mbele zaidi ya hapa tulipo. Kuna mahali tunaenda katika jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Unapobarikiwa, nisikilize, Mungu anapokubariki haimaanishi baraka zako zimeishia hapo kwenye hicho ambacho amekubariki. Kama amekubariki pikipiki, amekubariki gari, amekubariki duka, niko kwa ajili ya kutangaza kuna zaidi ya hapo. Lengo twende mbele. Huko mbele kuna heshima, huko mbele kuna thamani, huko mbele kuna vitu ambavyo Bwana ametuandalia katika jina la Yesu. Shangilie tena Bwana.
Hallelujah. Unaweza kufanya, unaweza kusema, unaweza.
Kama wewe. Sema tu hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Anaweza akafanya mambo makubwa zaidi ya tulivyoomba. Unachoomba ni cha mtoto. Kuna jambo kubwa Mungu anataka afanye. Hakuna Mungu kama. Hebu tumwimbie tu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Haya, anapenda sifa, anapenda kutukuzwa.
Nimeenda Marekani, nimeenda Kiteto, nimeenda Dodoma, nimeenda Dar. Kuna jambo nimegundua mwenzenu, hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna kama hey, hey. Nimejua, nimegundua kila kona, kila mahali. Haleluya! Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. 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 Haleluya! Iko siku nataka tukae kanisani tusimtaje kabisa shetani wala tusitaje kabisa pepo. Tumtukuze tu Bwana yetu. Tumuinue tu Jehova.
Hallelujah.
Unajua ukimtaja taja shetani naye anajiona yumo. Yaani kuna saa tunajifanya kama hayupo kabisa. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Glory to God. Tumekuwa tukiendelea na masomo yetu juu ya kanuni za uchumi wa ufalme wa mbinguni. Maisha ya watu wengi wamekuwa wakiishi katika hali ya shida, wakisema hivi kweli Mungu yupo? Kama Mungu yupo, kwa nini napitia haya? Sasa nikakwambia jana tulikuwa tunaangalia kwamba kuna vita. Ufalme wa mbinguni ni vita. Unapofanya kutaka kufanya kitu ambacho kinahusiana na ufalme wa mbinguni, fanya vitu vya kawaida, hakuna mtu atakusumbua. Fanya ambavyo vimezoeleka na kila mtu, hakuna mtu atakugusagusa. Lakini ukieleza ishu za ufalme, umeingia maeneo nyeti. Ukianza kugusa mamlaka zao, uwezo wao, tayari utaona vita kali sana. Bwana asifiwe. Na Yesu ametuambia haya tangu mapema, tangu siku za Yohana hata sasa, ufalme unapatikana kwa nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikisoma katika Mathayo 24:14 nikagundua kwamba Kumbe habari njema za ufalme ndizo tunazotakiwa kuzihubiri katika nyakati tulizo nazo. Habari njema za ufalme. Yesu alisisitiza sana juu ya ufalme. Ndio maana ikanibidi nijikite sana. Ufalme wa Mungu ni nini? Tunaposema habari za ufalme, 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 ina maana gani? Nijue ufalme ukoje? Ufalme, mambo ya ufalme yako yakoje? Ndio maana tumekuwa tukiangalia. Jana tuliangalia neno la ufalme ni lipi? Ni neno la Mungu tunalofundishwa. Angalia, tukaona kuna vikwazo mbalimbali. Tukajikuta katika ufalme si kwamba wote tuko sawa sawa, kuna magugu yamejichanganya. Kwa hiyo usije ukasema kama mambo ya Mungu yako hivi, kwa nini hiki na hiki kinatokea? Kwa nini hiki kina? Tumeambiwa wazi na magugu yapo, tutakuwa nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yapo. Kwa hiyo kisikusumbue. Cha msingi usikae karibu sana na gugu, utakonda. Kaa mkao ukijua kwamba magugu yapo, lakini ipo siku ya kung'olewa. Siku ile ya mwisho ndio kitajulikana nani alikuwa ni gugu, nani alibeba ngano. Bwana asifiwe. Ndivyo kitaeleweka siku ya mwisho. Lakini kwa sasa hivi acha kila mtu atwange vile anavyotwanga. Acha. Ndio maana hutakiwi kujilinganisha na mwenzako. Unaweza mkao wote wa kijani, lakini kumbe mwenzako ni gugu. Usipoteze muda na gugu. Kamatana, hakikisha umetoa ngano za kutosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijilinganishe na mtu kwenye huduma yako. Hakikisha unajilinganisha na Yesu. Nasema tukue mpaka tufike kimo cha Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana kwa kupitia somo hili nilikuwa najaribu kukuondoa mitazamo tulio nayo kibinadamu. Kuna mitazamo huwa tunaiona tunafikiri ni vitu ndio mambo yenyewe, ndio mafanikio yenyewe, kumbe ni sifuri. Kuna vitu leo unatamba navyo duniani, mbinguni haviko. Bwana asifiwe. Ndio wakati wasema na siku yako tulikuwa tunaangalia pale Yesu walipokuwa wanamtambia wanafunzi, cheki jengo letu, cheki tiles zetu, cheki jinsi ilivyo. Unajua huku tunaonana kwa jinsi ya kimwili. Akasema hivi mnavyoviona halitasaliwa jiwe juu ya jiwe. Unaona, kuna mambo tunaona ni masifa, unaona ni masifa kuwa nayo, lakini ukiangalia kwenye ufalme wa Mungu ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo jitahidi sana kuviona vitu kama Mungu anavyoviona. Bwana asifiwe. Na leo kuna kakipengele ambako nilikapata kanakohusiana na mambo ya ufalme ambayo nilitaka na wewe ukajue. Maana kuna watu wanajidharau kwa sababu watu wengine wamewadharau. Kuna wengine wanajipuuza kwa sababu watu wengine wamewapuuza. Sikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Twende katika Mathayo 13 tuangalie ule mstari wa 53. Anasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake. Alikuwa anatoa mifano ya ufalme ambayo tumeiangalia sana huko nyuma, na mfano wa mwisho ni ule ya kwamba wakati wa mwisho Mungu atakusanya wote na kutenga, kuchagua. Kuna mchanganuo unakuja hapo baadaye. Usione kila mmoja kwa sababu yupo kanisani tuko pamoja. Anasema hebu tupitie hili Mathayo 13:47. Sasa tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila namna. Mwambie mwenzako tuko samaki wa kila namna ndani ya kanisa. Hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Kuna wabaya. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuri ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Kuna wakati Mungu amekuchanganya na waovu. Using'ang'ane tu kwamba nawatoa waovu, hawezi kutoka. Maana umewaondoa hapo kazini, umemuondoa huyo bosi, ndio kwanza anazidi kupandishwa cheo. Kuna wengine wamewekwa hawawezi kuondoka. Bwana asifiwe. Maana ulikuwa unamtoa huyo mchawi mpaka umehama mwenyewe. Kuna wengine wapo, unachotakiwa ni kukaa kisoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Bwana asifiwe. Iko siku malaika watakutenganisha na hizo kisirani unazokutana nazo. Iko siku utatengwa na hayo maovu. Ninajua tunapita katika nyakati ngumu, tunakutana na mengine mpaka unajiuliza, Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya? Nasema iko siku, Bwana asifiwe, ambayo Mungu atakutenga. Ukijua kwamba iko siku. Ni sawa sawa unasafiri safari, umefika labda umepewa kiti cha nyuma, gari linarusha, lakini unajua iko muda nitafika nyumbani kwangu, nitakaa kwenye sofa langu, acha nivumilie. Bwana asifiwe. Tukiwa hapa duniani unaweza ukawekwa kwenye mazingira yoyote yale, cha msingi hakikisha usipoteze mwelekeo. Anasema na kuwatupa katika tanuri ya moto, huko ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana asifiwe. Anasema Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia naam.